Bwana Yesu asifiwe. Wananchi wetu wa Kenya, siku ya leo sisi kama wachungaji, bishop, reverend, overseers wa Faith Believers Church tumekuwa na mkutano wa makanisa yetu yote kwa sababu ya kuombea nchi yetu ya Kenya kwa ajili ya uchaguzi ambao tuko nao mwezi wa 8 tarehe 9. Na mstari yetu ambao tuko nayo kwa ajili ya kujenga wananchi ni kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza. Utasoma hiyo mstari kila mmoja mahali penye uko nyumbani, kwa sababu inasema kwamba kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu. Biblia inatujenga vizuri, inasema kwamba viongozi wote, kiongozi ambaye anachaguliwa anachaguliwa na Mungu. Ninataka wananchi wa Kenya tupige kura kwa amani, na yote ambaye atapita hiyo kura tutashirikiana na yeye, kwa sababu bado yeye ni mwana Kenya kama sisi. Kwa hivyo sisi kama Faith Believers Church tunaombea nchi yetu ya Kenya amani, na tunaongea viongozi wetu wote tunawapenda. Yule ambaye atapita tutafanya na yeye kazi kama kanisa la Bwana, na tunaombea wahubiri wote kuombea nchi yetu ya Kenya ili tarehe 9 iweze kupita kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika huu uchaguzi utakuja na utaenda, lakini sisi tutabaki, tuendelee kupendana, tufanye kazi kwa pamoja na tuendelee kumwabudu Mungu kwa sababu Mungu ndiye anatulinda. Bwana awabariki.
Tupate mama mmoja ambaye atawakilisha upande wa wamama.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Amen.
Kwa majina ni Pastor Jane Mnala, Faith Believers Church. Tuwe na amani katika uchaguzi wetu. Tunaunga askofu mkono kwa maneno yenye ameongea ni ya ukweli, sababu tunaombea serikali yetu, wananchi wote tupige kura ya amani, tuache umwagaji damu, tukae na amani ili Kenya yetu iendelee. Uchaguzi unatoka kwa Mungu. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Iwe mimi kwa majina ni Pastor Alice Wanzunzu. Ningeomba wanasiasa wote ambao wanawania wadhifa mbalimbali ya kwamba wacha tushirikiane pamoja, na yeyote ambaye Mungu atamchagua wacha tumshike mkono na tufanye kazi kwa pamoja ili Kenya yetu ikaweze kuendelea mbele. Na Bwana awabariki.
Kwamba sisi kama Faith Believers Church tunaombea nchi ya Kenya na tunawaweka katika msingi wa neno la Bwana katika maandiko matakatifu ambayo nimewapea kama viongozi, kama wanasiasa ambao mnawania viti mbalimbali, kutoka kwa MCA mpaka kwa president wetu. Tunaomba ya kwamba kila mmoja ambaye atashindwa atakubali kushindwa, na mwenye atapita akubali ya kwamba atashirikiana na yule ambaye ameshindwa. Tunaomba amani, amani, amani katika nchi yetu ya Kenya. Amani, amani, amani katika nchi ya Kenya. Amen. Semeni amani.
Amani.
Kenya iwe na amani.